Kujenga Taifa, waheshimiwa mabalozi mliopo, mkuu wa chuo cha NDC, maafisa wakuu wa nadhimu toka makao makuu ya jeshi, mkuu wa hospitali kuu ya jeshi Lugalo, mwakilishi wa chuo cha tiba, maafisa wakuu wa nadhimu toka makao makuu ya jeshi, brigedi kamanda 302 KV, makamanda vikosi shule za jeshi mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo mliopo, viongozi wa dini mliopo, maafisa wateule mliopo, askari watumishi wa umma. Mkuu wa majeshi anawasili eneo maalum kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa Mheshimiwa hayati Elias John Kwandikwa mbunge. Tunaomba kusimama kumpokea. Asanteni. Za mwisho ikifuatiwa na ibada ya misa takatifu kutoka kwa kiongozi wa dini itakayoongozwa na Padri Romuald Mkandara kutoka parokia ya Mbezi Beach Mtakatifu Kizito Kilongwamila. Baada ya ibada utasomwa wasifu wa hayati Elias John Kwandikwa mbunge aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Baada ya hatua hiyo, mwili utawekwa kwenye gari maalum na kuelekea viwanja vya Karimjee kwa ajili ya taratibu za kutoa heshima za mwisho kiserikali pamoja na salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali. Paredi Kamanda, endelea.
Bichi Mtakatifu Kizito Kilongwamila. Father Mkandara, karibu.
Aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tupate kumkuta huko mbinguni. Tuitikie: ninakulilia katika unyonge wangu, e kinga yangu. Nakulilia, e Mungu, usikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zetu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama wewe usingerehemu, kati yetu sote ni nani angesimama? Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi. Tunamngojea Bwana, roho yetu inamngojea, na neno lake tunalitumainia. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, sikiliza sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili umrehemu mtumishi wako Elias John Kwandikwa uliyemhamisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana. Raha ya milele umpe, e Bwana. Raha ya milele umpe, e Bwana. Apumzike kwa amani. Bwana wetu, tuitikie amina.
Hiyo sasa naomba nimkaribishe Meja Jenerali John Elias Mbungo, Jaji Wakili Mkuu, kwa ajili ya kusoma wasifu wa marehemu. Asante.
Afande CDF, wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu mliopo, maafisa wanadhimu wakuu wastaafu mliopo, maafisa jenerali mliopo, maafisa jenerali wastaafu mliopo, mabalozi na waambata jeshi mliopo, maafisa wakuu na maafisa wadogo mliopo, askari na watumishi wa umma mliopo, ndugu waombolezaji mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ifuatayo ni taarifa fupi ya wasifu wa hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Kuzaliwa. Hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa alizaliwa tarehe 1 Julai mwaka 1966 katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Elimu. Alianza masomo yake ya shule ya msingi mwaka 1977 katika shule ya msingi Kisuke iliyopo Kahama na kuhitimu mwaka 1983. Alijiunga na masomo ya sekondari Mwenge Singida kati ya mwaka 1984 hadi 1987. Aliendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita kati ya mwaka 1988 mpaka 1990 katika shule ya sekondari Shinyanga. Baada ya kuhitimu masomo kidato cha sita, alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha Institute of Finance Management IFM mwaka 1999 alipohitimu astashahada yake ya uhasibu, yani Advanced Diploma in Accountancy. Mwaka 2004 alifaulu mitihani ya bodi ya uhasibu na ukaguzi Na kutunukiwa cheti cha uhasibu yani CPA. Mwaka 2015 alijiunga na chuo cha Eastern and Southern Africa Management ESAMI kwa masomo ya uzamili katika uongozi wa biashara yani Masters of Business Administration. Kazi na madaraka. Mwaka 1990 hadi mwaka 1995 alikuwa mkaguzi wa malipo daraja la pili, Assistant Examiner Class 2. Mwaka 1995 mpaka mwaka 1997 alikuwa mkaguzi wa malipo daraja la kwanza, Assistant Examiner 1. Mwaka 1997 hadi mwaka 1999 alikuwa mkaguzi wa mahesabu daraja la tatu, Examiner of Accountants 3. Mwaka 1999 hadi mwaka 2000 alikuwa mkaguzi mkuu msaidizi ofisi ya ukaguzi tawi la Kibaha. Mwaka 2000 hadi 2005 alikuwa mkaguzi mkuu msaidizi TRA. Mwaka 1999 mpaka 2003 alikuwa mkaguzi daraja la tatu, Auditor 3. Mwaka 2003 mpaka 2004 alikuwa mkaguzi daraja la pili, Auditor 2. Mwaka 2004 hadi 2005 alikuwa mkaguzi mkuu Senior Editor. Mwaka 2000 hadi 2005 alikuwa mhasibu mkuu ofisi ya taifa ya mkaguzi wa serikali and Chief Accountant National Audit Office. Mwaka 2017 mpaka 2020 alikuwa naibu wa waziri wa iliyokuwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Tarehe 5 Disemba mwaka 2020 hadi sasa alikuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nafasi aliyetumikia hadi alipofariki tarehe 2 Agosti mwaka 2021. Uongozi kisiasa. Mwaka 2012 hadi 2015 alikuwa mjumbe kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha. Mwaka 2015 hadi 2017 alikuwa kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2015 mpaka 2020 alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. Mwaka 2015 mpaka 2020 alikuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la uchaguzi la Ushetu Kahama. Mwaka 2015 hadi 2020 alikuwa mjumbe kamati kuu tendaji mkoa wa Shinyanga. Mwaka 2015 hadi 2020 alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya tawala za mitaa za mikoa na serikali za mitaa ALAT. Mwaka 2020 hadi sasa alikuwa ni mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la uchaguzi la Ushetu Kahama alikopita bila kupingwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, nafasi aliyokuwa nayo anaitumikia hadi kifo chake. Kozi fupi, washa, semina alizowahi kuhudhuria. Hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa amehudhuria na kushiriki kozi fupi, washa na semina mbalimbali ndani na nje ya nchi. Majukumu mengine kwenye bodi. Mwaka 2009 mpaka 2015 alikuwa mjumbe wa bodi ya shule ya sekondari Kanga Hill. Mwaka 2015 alikuwa mjumbe katika bodi ya chuo cha maendeleo Kibaha. Mwaka 2007 mpaka 2015 alikuwa mjumbe katika bodi ya zabuni ya uwaziri katika ofisi ya taifa ya ukaguzi. Umauti. Mheshimiwa Elias John Kwandikwa amefariki dunia tarehe 2 Agosti 2021 katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa alianza kujisikia vibaya na kulazwa katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo na kisha kuhamishiwa Muhimbili mpaka mauti yalipomfika. Hadhi ya ndoa. Hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa ameacha mke, watoto na wajukuu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe daima. Amen.
Afande Mkuu wa Majeshi, baada ya kusikia wasifu, naomba sasa kwa kibali chako utuongoze zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, Mbunge. Karibu.
Heshima za mwisho. Afande mkuu wa majeshi, maafisa wakuu, waheshimiwa kwa sisi wanajeshi, na ratiba inayofuata ni kutoa mwili maeneo haya kuelekea katika viwanja vya Karimjee ambapo mwili huu utaagwa tena kwa heshima za kiserikali. Naomba sasa afande mkuu wa majeshi tupe kibali tuweze kuondoa mwili eneo hili kuelekea Karimjee kwa ajili ya matukio yanayofuata. Nipende tu kuwajulisha kwamba baada ya kutoka Karimjee saa 7:15 mchana tutaelekea Kanisa Katoliki Tumbi ambapo kutakuwa na ibada ya misa takatifu. Baada ya hapo majira ya saa 10 jioni tutaelekea nyumbani kwa marehemu Kibaha Picha ya Ndege. Mwili utalala hapo mpaka kesho. Kesho pia kutakuwa na ibada pale nyumbani kwa wale ambao wameshindwa kuhudhuria siku ya leo, na majira ya saa 7 mchana mwili utarudishwa hapo hospitali ya Lugalo kwa ajili ya maandalizi ya kusafiri tarehe 8 kuelekea nyumbani Shinyanga, ambapo tunategemea tarehe 9 kufanya maziko ya mpendwa wetu. Naomba sasa paredi komanda uendelee. Baada ya kikundi cha wabeba mwili, afande nitaomba ujumuike na wachache walioko meza kuu pamoja na familia kusindikiza mwili kutoka eneo hili kuelekea viwanja vya Karimjee. Wengine wote naomba tutulie na tusimame hapo tulipo tukishuhudia tukio hilo. Asanteni.
Uko wapi? Njoo hapo basi chukue stendi. Hebu mwelekeze huyu Jafari, mwelekeze.